Tafadhali mwamuzi, naomba usogee katikati ya ringi kwa ajili ya maelekezo kwa ajili ya mabondia wote wawili.
Bout namba 4 kati ya Private Maope Joseph Kajoro kutoka kamandi ya jeshi la wanamaji dhidi ya Mwarami Salum Mohamed kutoka makao makuu JKT. Na tumeona hapo kwenye kona ya Maope Joseph Kajoro yupo na Jini Makata Selemani Kidunda ndiye ambaye anamseka ama yuko pale akimpa mawili matatu kwenye finali hii ya michuano ya CDF kwa mwaka 2025, na ni matchup ya Southpaw wawili kwa mujibu wa sensi zao. Kwa hizi dakika chache ambazo tumeona hii bout imeanza na imeanza kwa kasi, intensity ya juu kwenye hii bout, kila mmoja akijaribu kutafuta nafasi ya kufikisha punches zake, wakati kila mmoja pia tunaona umakini kwenye defense, guard ziko juu, uwezo wa kucounter, uwezo wa kublock punches kama hivyo tunashuhudia hapo. Nice. Na kwa hizi sekunde chache, mmoja kati ya detail ambayo nimeipata kwa Private Mwarami Salum ni uwezo wake mkubwa kwenye kucounter, na ni eneo ambalo naona Maope Kajoro mwenye mavazi ya rangi nyeusi kutokea red corner dhidi ya huyu Mwarami anapaswa kuwa makini ni hizo counter. Mwarami ameonekana mzuri sana kwenye kufanya counter punching. Nice right hand kwa upande wa Mwarami Salum. Nice jab. Utulivu ni mkubwa, mahesabu pia ni makubwa kwa wote wawili, na nafikiri hiyo ni kwa sababu ya hiki ambacho pia tumekiona kwenye hizi dakika chache. Kila mmoja ameonja utamu wa punches za mwenzake, kwa hiyo kiasi fulani zime nice left hand kwa upande wa Mwarami.
Break. Stop. Box.
Raundi ya kwanza hii ya bout yetu namba 4 kwa usiku wa leo kati ya Private Maope Joseph kutoka kamandi ya jeshi la wanamaji dhidi ya Mwarami ambaye anashambulia kwa nguvu hapo akiwa amemweka Private Maope kwenye kona ama kwenye kamba za ulingo kabla ya kutoka na kufanikiwa kuileta fight kwenye eneo la katikati mwa ring ama mwa ulingo. Nice jab kwa upande wa Maope. Round imemalizika, anamwambia cheza na jab, cheza na jab, cheza na jab ili aweze kumweka mbali Mwarami Salum ambaye amekuwa ni mzuri sana pindi ambapo anafanikiwa kupunguza umbali na kuingia kwenye close distance. Amekuwa ni mzuri sana kwenye kufikisha punches kwenye hilo eneo. Nafikiri inawezekana pia ni moja kati ya sababu ambayo tunamshuhudia hapo Kidunda akimsisitiza Maope Joseph left hand yake, lakini pia kuland baadhi ya punches zake nyingine pia ambazo yuko nazo kwenye gala lake la silaha. Round ya pili imeanza, ni matchup ya Southpaw wawili, Private Maope kutoka jeshi la wanamaji dhidi ya Mwarami Salum ambaye anatokea makao makuu JKT akiwa amevaa vesti yenye rangi ya blue. Nice combination kwa upande wa Mwarami. Nice. Nice right hand. Nice. Combination chini kwenye tumbo. Nice combination pia juu. Combination chini downstairs, combination juu upstairs kwa upande wa Mwarami Salum.
Nice right hook. Nice one twos. Nice combination kwa upande wa Mwarami. Na moja kati ya mambo ambayo yamewatenganisha pia mabondi hawa wawili mpaka muda huu ni kwenye huo uwezo wa kuunga punches. Moja kati ya mambo ambayo Mwarami amekuwa nice left hand kwa upande wa Mwarami. Nice. Moja kati ya vitu ambavyo Mwarami amefanikiwa kuvifanya vizuri sana kwa ubora ni huo uwezo wake wa kuunga punches. Kila anapoingia kwenye punching range amekuwa na uwezo wa kupiga ngumi mbili, tatu mpaka nne. 1 2 1 2 3 1 2 3 4 kwa pamoja zote. Wakati kwa upande wa Maope tumeshuhudia amekuwa sio mzuri kwenye kuunga punches zake. Mwamuzi anafanya stop na anahesabu mpaka 8 ili kujiridhisha na hali ya Maope mara baada ya kuwa amekutana na ilikuwa ni punch kali ambayo kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria za amateur boxing, sio mpaka bondia aanguke. Ukipigwa ngumi yote kali ambayo mwamuzi anaweza kahisi imekuletea madhara, anayo mamlaka kisheria ya kufanya stoppage akakuhesabia mpaka 8 kujiridhisha kama uko sawa sawa, na ukiwa sawa anaruhusu fight iendelee. Ndicho ambacho mwamuzi pia amekifanya kwenye hii bout wakati huu mara baada ya Maope kukutana na punch ambayo kwa mujibu wa tafsiri ya mwamuzi ilikuwa ni punch hatari, ilikuwa ni kali na hatari, kwa hiyo ikampa nafasi yeye kujiridhisha juu ya utayari wa Maope kabla ya kuruhusu fight iendelee. Round ya pili ya bout yetu namba 4 kwa siku ya leo kati ya Maope Joseph dhidi ya Mwarami Salum ambaye amevaa ama anatokea kwenye blue corner akiwa amevalia pia vesti yenye rangi ya blue. Na moja kati ya mambo ambayo nimezungumza hapo yanawatofautisha watu wawili ni huo uwezo wa kuunga hizo punches. Mwarami kwa sababu amekuwa out punched na mpinzani wake, kwa maana kwamba yes, hizo zilikuwa ni punch ambayo alikutana nayo Maope. Yes, ilikuwa ni right hook ambayo ilitua kwenye jawline. Yes, ilikuwa ni right hook ilitua kwenye jawline ya Maope na kiasi fulani kama ilimlewesha kufanya Mwarami kufanikiwa kwenye hilo eneo la uungaji wa ngumi na kumlimit uwezo wa mpinzani wake. Raundi ya tatu imeanza kwa mabondia kubadilishana punches. Maope ni kama ule uoga umemtoka na taratibu tunaanza kuona naye ana move kwenda mbele kutafuta nafasi ya kuweza kuland hizo punches zake ambazo kwa muda huu, kwa hizi dakika chache ama sekunde chache. Nice right, nice right hand kwa upande wa Mwarami. Nice. Na hicho ndicho ambacho nimekuwa nikikizungumza. Mwarami kila anapopata nafasi ya kukunjua mikono yake, basi imekuwa ni nadra kuona akipiga ngumi moja. Ni tatu, ni mbili, tatu mpaka nne. 1 2 3, 1 2 3 4 ambayo imemfanya Maope kuwa limited kwenye kuikunjua mikono yake. Combination punching ni moja kati ya mambo ambayo mpaka muda huu yametengeneza utofauti. Uwezo wa Mwarami kwenye kuunga punches kiasi fulani unampa shida Maope kwenye kuwa huru pia naye kwenye kukunjua mikono yake. Nice jab. Nice jab kwa upande wa Maope. Nice combination. Na moja kati ya mambo ambayo mpaka muda huu unaona yanarahisisha kazi ya Mwarami ni kwa Maope kutokuwa na movement nzuri za sehemu ya juu ya mwili wake, kwa maana ya upper body movement, na kumfanya Mwarami kufanikiwa kufikisha punches zake nyingi nyingi ambazo amekuwa akizipeleka kwenye kichwa cha Maope ambaye mpaka muda huu. Nice. Bout namba 4 kwa usiku wa leo kati ya Private Maope Kajoro dhidi ya Mwarami Salum Mohamed kutoka makao makuu JKT ikiwa inaelekea ukingoni.
Na ni matchup ya mabondia wawili ambao wanafanana kwenye upande wa stance. Nice combination kwa Mwarami. Nice jab. Nice right hand. Stop! Raundi ya tatu na ya mwisho kwenye bout namba 4, na huu ni wakati wa wale majaji watano kwa mujibu wa sheria na kanuni za amateur boxing kwenda kutuambia ni nani ambaye alifanikiwa kuweza kuliendesha pambano, kudictate ile tempo ya fight, ni nani ambaye alikuwa na defense nzuri na ni nani ambaye aliweza kufikisha clean punches ama punches sahihi nyingi kwenye raundi tatu ambazo tumezishuhudia kwenye bout namba 4 kati ya Mwarami Private Mwarami Mohamed kutoka JKT dhidi ya Maope Joseph Kajoro kutoka kamandi ya jeshi la wanamaji. Na tayari mwamuzi anawaita mabondia wote katikati katika mchezo wa boxing.
Tangaza mimi.
Private Mwarami Salum ndiye ambaye ameshinda kutokea blue corner kwa majaji wote watano.
Mshindi wetu.
Mwamuzi.